Nimemuona watoto.
Anachukia nini? Na mimi nasema wewe ukisema unachukia watoto, kitu ya kwanza unajichukia, sababu wewe ni mtoto ya baba yako ama mama yako. Kitu ya pili unachukia Mungu, sababu Mungu ndiyo amesema watu wazae. Halo? Na Yesu mwenyewe ndiye alisema leteni watoto kwangu. Na wewe unasema utakaki kuona mtoto, ati niliona mtu akisema ukileta mtoto hapa saa hii mimi naenda. Ukileta mtoto hapa saa hii mimi natoroka, natoka. Na alikuwa kwa interview. Alikuwa kwa interview anasema ukileta mtoto saa hii hapa mimi natoka naenda. Hiyo ni ushetani. Hello? Sababu ni kinyume na mapenzi ya Zaburi inasemaje? Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na Mungu mwenyewe akasema endeni mzae, mjaze dunia. Naye shetani anasemanga kinyume ya Mungu, anasema msizae. Na ndio anajazana kuleta watu wana nini? Wakioana, kitu ya kwanza wakioana wanakunywa madawa kabla ya kuzaa. Mnajua hivyo? Watu siku hizi wakioana wazai kwanza.
Wanajipatia muda.
Wanasema wanajipatia muda. Hiyo muda naye shetani ni mjanja, anawatengenezea dawa. Ukisema ni ya mwaka moja inakuwa ya miaka 10. Unawekewa ya miaka 10. Sasa wanakaa bila?
Wakule raha.
Na ndio unaona watu wanaambiwa tena na shetani, wewe msichana usiolewe na kijana, olewa na msichana. Wewe kijana usioe msichana, oa mwanaume mwenzako. Hapo kuna watoto. Si hata president wa Uganda alisema vizuri sana, Joseph. Alisema hata support hiyo maneno, lakini kuna kitu inaweza fanya support. Wakifungiwa wanaume wawili kwa nyumba, watoke wakiwa na mmoja na mimba wazae, atasupport.
Wazae.
Lakini hakuna. Hiyo ni mpango wa shetani, watu wasizae ndio dunia ikose nini? Watu. Hello?
Hata kuna wale ambao alishika akaweka huku.
Kwa hivyo watu wa Mungu tukae kama Mungu na tukae kama wokovu. Hata mavazi yako mtu akikuona aone tofauti ya mtu mwenye ameokoka kanisa na mwenye hajaokoka kanisa. Lazima iwe na tofauti. Biblia katika Methali 7 inasemaje? Huyu mwenye anaandika anasema niliona mwanamke amevaa mavazi ya maraya. Kuna mavazi ya maraya. Wacha kuniambia ati mavazi ni mavazi. Neno la Mungu linasema kuna aliona mtu amevaa mavazi ya maraya. Kwani ya Kikuyu inasemaje? Ngiona mundu muka ehumbite nguo cia umaraya. Kuna nguo ya umaraya. Lazima ujue manguo yenye unavaa. Sio kuniambia ati Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Kwani mtu ni nini? Mtu ni roho na mwili na akili. Na anaambiwa penda Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako zote. Na wakati Mungu aliumba Adamu akafanya dhambi, wakajikuta wako uchi, si walijaribu kujiwekea majani ya kujifunika? Mungu alipokuja katika nini hii Mwanzo 3, alikuja, kitu ya kwanza aliwakuta, aliwauliza kwa nini mnajificha? Sababu tuko uchi. Nani amewaambia mko uchi? Kwani mlikula ile matunda? Kitu ya kwanza kabla ya hapo alienda akawatengenezea nguo. Kwani msomangi maandiko? Aliwatengenezea nguo ya ngozi. Alichinja wanyama Mungu ndiye alitengenezea mwanadamu nguo ya kwanza. Hiyo ni kuonyesha aje Mungu hataki ukae bila nguo. Na unajua alikuwa amejifunika hapa mbele.
Hiyo peke yake matawi.
Hiyo ni kuonyeshaje Mungu hataki ujifunike tu hapa. Anataka ujifunike mwili. Yes. Kama hana nguo, hana haja ya nguo, anataka moyo, angewatengenezea nguo. Enda usome Biblia hapo Mwanzo 3 uone. Alienda akachinja wanyama, akatoa ngozi, akatengeneza ngozi. Kwa hivyo Mungu ni fundi wa nguo. Akawatengenezea manguo, akawavalisha. Kabla wajaongea nao tena. Hakutaka kuongea na watu wa kochaga. Najua kwa devil worship anasikianga huko ndio wanaambiwa waende bila manguo. Sababu shetani hufanya kinyume ya wale wanaenda Freemason, nasikia wanaingianga wanaambiwa watoe manguo. Huko waende bila manguo. Lakini kwa Mungu, Mungu anataka ujivae mavizuri. Hata neno la Mungu linasema wanawake wavae manguo nadhifu, decent, nguo ambayo inaonyesha wewe ni mtu uko na heshima. Heshima. Hata wanaume wakae vizuri. Sio kuja kutuonyesha mabiceps huko, ma t-shirt ati juu uko kanisa ni casio. No, kama unajivaanga vizuri kwa ofisi, kanisa ni zaidi ya ofisi.
Vaa vizuri zaidi. Hata kuhani waliambiwa mkienda kwa nyumba ya Mungu mvoshe manguo yenu vizuri, mvae vizuri, hata makanju. Kwa nini walikuwa wanavalisha makanju? Sababu ufunike mwili.